Mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya DOTTO, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake DOTTO si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapitieni pale Kimara, wewe wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. DOTTO mgonjwa, DOTTO mgonjwa, DOTTO mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko naenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya DOTTO, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We white, we Msukuma, mnajijua. Wote mnapaswa kwenda kupima afya zenu ili kama changamoto imepatikana mwanze kutumia dawa. Na DOTTO, tafadhali fata masharti ya dawa kwa sasa, wacha.
Naam, bwana, hayo ni maneno ya MWIJAKU akiwa anamsisitiza DOTTO MAGARI bwana, inatakiwa aende akapime na afuate masharti ya dawa. Hayo ni maneno ya MWIJAKU baada ya kutangaza taarifa kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Basi moja kwa moja sasa hivi bwana amekuja na hiyo comeback akidai kwamba watu wadada ambao walikuwa wako close na DOTTO MAGARI bwana, inatakiwa waende wakapime ili waweze kujua afya zao kama vipi, waanze kabisa kutumia dawa, kwani yeye anawafahamu na akiona kwamba hawafanyi hivyo atawataja mmoja baada ya mwingine. Na mtazamaji, bwana MWIJAKU anazidi kuvujisha ushahidi mbalimbali wa video ukiwa unamuonyesha DOTTO MAGARI akiwa yuko na warembo mbalimbali baada tu, na hii ni baada of course, yani hii ni baada ya MWIJAKU kutangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Kama unavyokumbuka ni kwamba usiku wa kuamkia leo ni kwamba MWIJAKU ametikisa mitandao ya kijamii baada ya kuweka wazi taarifa za kwamba DOTTO MAGARI ni mgonjwa wa, yani ni mwathirika, anasumbuliwa na matatizo ya afya kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo kiukweli limesikitisha na kushangaza wadau wengi sana huko mitandaoni baada ya kufahamika hivyo kwamba DOTTO MAGARI bwana ni mwathirika. Hiyo ni habari ambayo ilitolewa moja kwa moja na MWIJAKU. Sasa kwa accusation kama hizi bwana, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni hii issue bwana, kwanza kabisa ni kesi inafahamika kwamba kisheria bwana, kumsingizia mtu kwamba ni mwathirika ni kesi, anaweza kukushtaki na ukaingizwa matatani. Lakini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho amekifanya DOTTO MAGARI, kitu ambacho amekifanya MWIJAKU, kama amekuwa na uhakika kiasi hiki, ina maana kwamba huenda akawa yuko real, anajua kwamba ni kweli huyu DOTTO ni mwathirika, na ndio maana amekuwa na confidence ya kutangaza hizo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram waziwazi. Sasa baada ya kutangaza ni kwamba sasa hivi hapa bwana tumeshuhudia tumeona vitu mbalimbali hapa. Sasa hivi hapa MWIJAKU amekuwa akivujisha video zikiwa zinamuonyesha DOTTO MAGARI akiwa yuko na warembo mbalimbali, jambo ambalo nafahamika kwamba moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinapelekeaga maambukizi bwana ni mambo ya zinaa. Kwa hivyo basi MWIJAKU bwana amekuja kama vile na backup ya kuonyesha kwamba huyu DOTTO MAGARI bwana ni alikuwa anaendekeza sana wadada na ndio maana amejikuta ameingia matatizoni kuwa na maradhi hayo ya ukimwi. Kwa hiyo hapa bwana kuna video mbalimbali ambazo MWIJAKU ameziposti zikiwa zinamuonyesha DOTTO MAGARI akiwa yuko na warembo, na katika video hizi bwana ameweka tu hapo emoji ya kusikitika, alafu akakaa kimya, hajaweka caption yoyote. Hii ni video ambayo ameiposti MWIJAKU mara tu baada ya kutangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Lakini pia baada ya hapo bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section hapa. Kumekuwepo na comment nyingi kweli kweli zikiwa zinamuonyesha zikiwa wadau mbalimbali wakiwa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki.
ambacho Mwijaku anazidi kukitangaza kwamba Dotto ni mwathirika. Moja kati ya wadau ni huyu hapa amesema kwamba bwana dai bwana kweli maskini hana kiapo. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila Mwijaku, kwa hiyo hao wote ni wagonjwa, yani hao wadada ambao amewaposti hapo Dotto Magari na wenyewe nao pia ni waathirika. Maana kama Dotto ni mwathirika alafu hao wadada walikuwa naye karibu kiasi hiki, je, na wenyewe hapo ni wagonjwa? Watu wanahoji huko mtandaoni. Kuna mdau mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba da wadada wa chuo jamani, kama nawaona waliompa huo ukimwi. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana sherehe nilizifanyia papa, starehe nilizifanyia papara, nilibadili mademu kama daladala. Kuna mtu amekuja kuandika huu ni mstari ambao upo katika wimbo wa ninao ule wimbo wa Feruze. Umeona bwana eh? Lakini Isa Tambu bosi wa Dotto Magari anazidi kuendelea kumwandama Dotto Magari kama vile kuja kuthibitisha kile anachokizungumza Mwijaku kupitia posti mbalimbali kwenye comment section za Mwijaku hapa. Isa Tambu amekuja tena kucomment, ameandika masikini tamaa zilimponza kwani biashara ilikuwa haimtoshi mwemba. Alafu akasema kwamba bwana ni kilio leo nimelia sana jamani, mimi Dotto ameniuma sana. Umeona bwana, Isa Tambu amekuja kucomment hivyo baada ya Mwijaku kuposti Dotto Magari alivyokuwa anaendekeza wadada. Naam mtazamaji, bwana, moja kati ya story ambazo na make headline huko mitandaoni bwana ni hii story ya Dotto Magari ambapo nadhani watu wengi sana watakuwa wamekutana nayo huko mtandaoni, lakini chanzo cha haya yote unaweza ukawa unajiuliza kwamba yalianzia wapi, lakini alianza kufufua hiyo story ya Dotto Magari kwamba ni anaumwa, yani ni mwathirika, si mwingine bali ni Mwijaku. Bwana, wadau mbalimbali wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba bwana, chanzo cha Dotto Magari mpaka chanzo cha Mwijaku kuamua kutoboa siri ya Dotto Magari kwamba ni mgonjwa mwathirika ni nini? Lakini wadau wengi sana mwanzoni walidhania kwamba huenda ikawa ni kiki, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda ushahidi unazidi kufunguka, mambo mengi yanazidi kuibuka, drama zinazidi kuwa nyingi, na wadau mbalimbali wanazidi kujiuliza kwamba bwana, chanzo mpaka haya yote yamefikia huku Mwijaku kuamua kumtangazia mwenzie kwamba ni mwathirika, kwa sababu unajua kwamba issue ya maradhi kama haya makubwa obviously huwaga inakuwaga ni jambo ambalo ni private, lakini kwa kitu ambacho Mwijaku amekifanya bwana ni kama vile ameamua kumdhalilisha Dotto Magari. Tunasema kwamba amemdhalilisha kutokana na kwamba bwana, sio jambo la busara sana kuona kwamba mtu anaamua kumtangazia mwenzie, awe ni rafiki awe ni adui, lakini swala la kuweka vitu vyake public, mambo personal kama hayo maradhi, ni jambo ambalo obviously lazima litakuwa linawakera watu wengi. Lakini ndio hivyo tena, Mwijaku bwana ameposti video akiwa analia, analalamika, anahuzunika, anasikitika akidai kwamba Dotto Magari bwana ana maradhi mazito na hali yake si nzuri. So bila kupotezea muda bwana, nataka hapa umsikilize Mwijaku mwenyewe akielezea situation ya Dotto Magari kuhusiana na maradhi ambayo yanamsumbua. Alafu then ni kusikilizishe pia vile vile taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza baada ya Mwijaku kutoa taarifa hizo, kwa sababu drama zimekuwa ni nyingi kweli kweli mara tu baada tu ya Mwijaku kuzungumzia sakata zima la kwamba Dotto Magari bwana ni mwathirika.
Maradhi haya jamani, maradhi. Dotto mgonjwa.